Ebana, moja kati ya vitu ambavyo vina trend kinoma noma this time around ni ile issue ya mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal all the way from Mtwara Tanzania kuweza kumleta mtu mzima Jay-Z ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania katika Afro East Carnival ambayo inaenda kwa hapa ni mapema leo katika maeneo ya Tabata shule. Kabla tujaweza kusogeza na kile chote ambacho kimeweza kuhappen mpaka Harmonize kumleta mtu mzima Jay-Z ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, inabidi ufahamu kwamba Jay-Z alizaliwa ni Disemba 4 mwaka 1969. Kwa hiyo ukikalculate kwa haraka haraka utaona Jay-Z ana takriban umri wa miaka 52, huku kwa majina ambayo alibatizwa na wazazi wake anafahamika kama Sean Cole Carter. Amezaliwa eneo ambalo linafahamika kama New York City, mtoto wa mjini kabisa nchini Marekani. Na kutokana na sensa ambayo ilifanyika mwaka 2020 inaonyesha kwamba jiji la New York lina takriban wakazi 8,804,190, huku likiwa lina ukubwa wa square mita 472.43 ambazo ni takriban na kilomita za mraba milioni moja laki, I mean 1223.59, huku maji au eneo ambalo limekuwa occupied na maji likiwa ni takriban square mita 171.9 au unaweza ukaziita kilomita za mraba 445.40. Huko ndiko alikozaliwa mtu mzima Sean Cole Carter, wengi tukimfahamu kama Jay-Z, akiwa ni founder wa Roc Nation, lakini ni co-founder wa Rocawear, lakini pia ni CEO wa Project Panther Bidco. Na record label ya Roc Nation ni moja kati ya record label ambazo alizianzisha mwaka 2008, huku ikiwa imewahi kufanya kazi na wasanii tofauti tofauti, lakini yeye ndiye CEO. Ni moja kati ya record label ambayo imegawanyika katika vitu vingi, huku kuna Roc Nation United, Roc Nation UK Limited, Roc Nation Sports Limited. Ina vitu vingi ambavyo inafanya kazi record label ya Roc Nation ambayo iko chini ya mtu mzima Jay-Z, na imebahatika kufanya kazi na wasanii wengi tofauti tofauti ambao wana majina ndani na nje ya mipaka ya USA. Ye Jay-Z kama Jay-Z akiwa ndiyo CEO wa record label hiyo ya Roc Nation ikiwa iko chini yake mtu mzima Jay-Z. Kikubwa ambacho unabidi ufahamiane nacho this time around ni kwamba toka mwaka 2008 mtu mzima Jay-Z alimuoa mwanadada Beyonce ambayo wengi tunamfahamu kama Beyonce Giselle Knowles Carter ambaye amezaliwa Septemba 4 mwaka 1981, akiwa ni mwimbaji, mwandishi, lakini pia ni mwigizaji. Na eneo ambalo amezaliwa mwanadada Beyonce Giselle Knowles, au wengi tukimfahamu kama Beyonce, linafahamika kama Houston, Texas. Alizaliwa Septemba 4 mwaka 1981. Kwa hiyo Beyonce mpaka this time around ana umri wa miaka 40. Wanao mtoto wao mmoja ambaye pia ni maarufu akiwa anafahamika kama Blue Ivy Carter, mmoja kati ya watoto ambao ni maarufu sana duniani, akiwa na amezaliwa Januari 7 mwaka 2012. Kwa mpaka this time around mtu mzima Blue Ivy Carter ana takriban miaka 10, huku akiwa ni mtoto ambaye ana mafanikio makubwa, anayo fame kubwa kwenye career yake. Ni mmoja kati ya watoto wadogo ambao wamefanya vitu vikubwa sana. Na kikubwa, album ya kwanza ya mtu mzima Jay-Z ambayo ilifahamika kama Reasonable Doubt ambayo aliachia Juni 25 mwaka 1996 ndio albamu ambayo iliweza kumtambulisha vizuri akiwa chini ya record label ya Roc-A-Fella. Na kikubwa pia ngoma kama Dead Presidents alirelease Februari 20 ilimpa mafanikio makubwa mwaka 1996, lakini pia ngoma kama Ain't No Nigga ambayo alirelease Machi 26 mwaka 1996 pia ni moja kati ya ngoma ambayo ilifanya poa. Can't Knock the Hustle alirelease Agosti 29 mwaka 1996 ilikuwepo pia. Feeling It ambayo alirelease Aprili 15 mwaka 1997 ni moja kati ya ngoma ambazo zilifanya poa kutoka katika debut au albamu yake ya kwanza mtu mzima Jay-Z ambaye alirelease Juni 25 mwaka 1996. Ni moja kati ya albamu ambazo ziliweza kumtambulisha vizuri, lakini The Blueprint ya mwaka 2001, moja kati ya albamu safi ambayo alirelease Septemba 11 mwaka 2010, mwaka 2001 Ni kwamba ni moja kati ya album poa pia, ikiwemo na ngoma kama hizo ambayo alirelease Agosti 21, 2001, Girls Girls alirelease Oktoba 2 mwaka 2001, Jigga That Nigga alirelease Januari 29 mwaka 2002, Song Cry alirelease Aprili 16 mwaka 2002. Ni moja kati ya ngoma ambazo zilifanya poa kutokea katika album ya mtu mzima Jay-Z. Kwa hiyo unaweza kuona the ambao ni moja kati ya wasanii ambao wana mafanikio makubwa na wameweza kupiga hatua. Lakini The Black Album pia alirelease mwaka huo huo 2003 Novemba 14, ni album ambayo pia ina mafanikio makubwa huku ikiwa imebeba ngoma kama Change Clothes ya Novemba 4 mwaka 2003, Dirt Off Your Shoulder ambayo alirelease Machi 2 mwaka 2004, lakini 99 Problems ya Aprili 27 mwaka 2004 ni ngoma pia ambazo ziliweza kufanya poa kwa upande wa mtu mzima Jay-Z. Lakini pia album kama American Gangster ya mwaka 2007 ambayo Jay-Z ilikuwa ina urefu wa dakika 58 na sekunde 38. Jay-Z alirelease ngoma ambazo zinapatikana katika albamu hiyo, ngoma kama Blue Magic ya Septemba 20 mwaka 2007, ngoma kama Lock Boys ya mwaka 2007 ilikuwa ni Oktoba 10, ngoma kama I Know ya Novemba 4 mwaka 2007 ni moja kati ya ngoma ambazo zilimweka kwenye nafasi nzuri mtu mzima Jay-Z, huku kabati lake la tuzo mpaka this time around likiwa linavyo vitu vingi, kwa maana likiwa limesheheni tuzo kibao ambazo amewahi kuzipata mtu mzima Jay-Z. Jay-Z mpaka this time around anazo takriban tuzo 266. Anazo tuzo tatu za American Music Award akiwa amewahi kuwa nominated mara 7, anazo tuzo za Billboard 6 akiwa amewahi kuwa nominated mara 26. Grammy Award anazo tuzo 23 akiwa amewahi kuwa nominated mara 80. BET Award anazo tuzo 7 akiwa amewahi kuwa nominated mara 35. BET Hip Hop Award anazo tuzo 24 akiwa amewahi kuwa nominated mara 65. MTV Video Music Award anazo tuzo 14 na amewahi kuwa nominated mara 37. MTV Europe Music Award anazo tuzo 2 na amewahi kuwa nominated mara 11. Lakini Brit Award anazo tuzo 2 na amewahi kuwa nominated mara 5. Unaweza kuona the way ambavyo Jay-Z kabati lake limejaa tuzo 266 na nomination amewahi kuwa nominated mara 577. I got no more words, but what I can say, I do say thank you for each and everything. Mmekuwa mkishow love wanetu, mmekuwa mkitukubali kile kitu ambacho tumekuwa tukikifanya from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. What we got to say ni kwamba tuna appreciate kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya. Tunashukuru sana kwa vitu vyote ambavyo mmekuwa mkishow love, the way ambavyo mmekuwa mkiinteract na sisi, the way ambavyo mmekuwa mkituwekea comments zenu kwenye comment section kwamba mna appreciate kile kitu ambacho tunakifanya na mnapenda sana, na we do say thank you. Let us continue with that kind of spirit. Let us continue supporting each other, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukishow love to you and you always been showing love to us. Let us continue with such kind of spirit. Our task is to inform you on what you deserve to be informed. Na task yako sasa ni you have to support us as possible. I got no more words, but I can say I do say thank you na sign out. Boom shakalaka.